Tungelipenda kufafanua juu ya habari iliyosambaa kwenye mitandao kuhusiana na ripoti yetu kuhusiana na chanjo ya kampuni ya Jonson Jonson dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Kumekuwepo na mijadala inayoendelea kwenye mitandao kuhusu ripoti hiyo. Ripoti hiyo ni ya zamani na kwamba chanjo ya Jonson Jonson iliidhinishwa na Mamlaka ya Chakula na Dawa Marekani FDA Februari 27 mwaka 2021. Ni kweli awali kulikuwa na ripoti hiyo kuhusu chanjo inayosababisha kuganda kwa damu, lakini wataalamu wamefanya uchunguzi wa kina na kuamua kwamba dawa inafaa na madhara yake ni madogo sana kulingana na faida zake. Hivyo Sauti ya Amerika inataka kuhakikishia watazamaji wetu kwamba hiyo ni ripoti ya zamani na hali imebadilika kabisa, ambapo karibu asilimia 48 wa Marekani wamekushapata chanjo kamili.
Idara za afya za serikali kuu Marekani zimetoa wito wa kusitisha utumiaji wa chanjo ya kupambana na virusi vya korona kutoka kampuni ya Jonson and Jonson hapo jana Jumanne, baada ya wanawake 6 kupimwa na kugundulika na chembechembe za damu iliyoganda wiki 2 tu baada ya kupewa chanjo hiyo. Wataalam wanasema damu iliyoganda ilipatikana katika sehemu za ubongo na mwanamke mmoja amefariki. Karibu watu milioni 7 wameshapewa chanjo ya Jonson and Jonson hapa Marekani, na hivyo kufanya hatari yake kuwa ni moja kati ya watu milioni 7 kufuatana na kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa Marekani CDC. White House inasema uamuzi wa kusitishwa umechukuliwa kwa ajili ya tahadhari pekee. Mratibu wa kupambana na janga la virusi vya korona katika White House, Jeff Zients, anasema uamuzi hautaathiri sana juhudi za kutoa chanjo Marekani.
The J&J vaccine makes up less than 5%.
Katika Wamarekani milioni 190 waliopewa chanjo hadi hivi sasa, wale waliopata chanjo ya J&J ni chini ya asilimia 5.
Utawala wa Rais Joe Biden unasema Marekani imepata chanjo za kutosha kutoka Pfizer na Moderna kuwapatia Wamarekani milioni 300 na utaendelea kutoa chanjo milioni 3 kwa siku. Kwa vyovyote vile, kusitishwa kwa utumiaji wa dawa ya Jonson and Jonson kutasababisha wasiwasi miongoni mwa Wamarekani ambao wana hofu ya kupata chanjo. Kufuatana na uchunguzi wa maoni, idadi yao ni karibu asilimia 20 ya wakazi wote. Vile vile itafanya kazi kuwa ngumu kufikia miji ambayo tayari haipati huduma za kutosha. Mkurugenzi wa taasisi ya Berman ya chuo kikuu cha Johns Hopkins Marekani, Jeffrey Kahn, anasema watu wa tabaka la chini ndio wataumia zaidi.
Think about homeless populations where
Fikiria wale watu wasio na makazi ambao ni tabu sana kuwapata. Watu hawa inakuwa ni tabu kuwapata kwa mara ya pili. Kwa hivyo hata ukienda na zahanati zinazozunguka mitaani itakuwa vigumu kuwapata kwa mara ya pili. Kwa hivyo chanjo ya dozi moja kama J&J ni nzuri kwa hali kama hiyo.
Mbali na hapa Marekani, baadhi ya nchi za Ulaya na kwingineko duniani zinakabiliwa na changamoto kubwa kutokana na matatizo ya Jonson and Jonson pamoja na AstraZeneca. Lakini maafisa wa mamlaka ya dawa ya Ulaya wanasisitiza faida ni kubwa zaidi kuliko athari chache zinazojitokeza katika chanjo hizo.